Na mtazamaji Nakivona Media, karibu kwenye Sports News ya Nakivona Media. Ikumbukwe inapewa nguvu na City Institute of Health Dar es Salaam, Bejes Logistics Company, Mwamba Bahari, bila kusahau Americans Eyes and Optical Center, vile vile Kilimanjaro Institute of Health Dar es Salaam. Wote hao wanatupa nguvu sisi tuendelee kulindima hapa mwanzo mpaka mwisho. Karibu kwenye Sports News, niko hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Tanzania na nje ya Afrika kwa ujumla, pengine unaweza kumuita Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion. Yeye tutazungumza leo kuhusiana na swala zima la mchezaji wa Simba Sports Club Joshua Budo Mutale. Ukimsikiliza Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, kwambia SGR imeweza kurudi tena. Mchome, leo tuzungumzie kuhusiana na Joshua Budo Mutale ambaye michezo kadhaa ambaye ameanza, Mwalimu Fadlu Davids kumwamini, ameweza kuendelea kuimarika vizuri kwa kweli. Nataka kufahamu nini sababu hasa au nini hasa kimepelekea Joshua Budo Mutale kuimarika michezo hii ambayo Mwalimu Fadlu Davids ameweza kumwanzisha.
Ya Budo amekuwa na kiwango bora kwenye mechi za hivi karibuni na kwa kiasi kikubwa anawafikirisha wanaofikiria kuachana naye kwa hivi sasa. Unaweza ukaona namna ambavyo anacheza. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinaonekana zaidi kwa Elie Mpanzu, lakini sasa hivi wanasimba wengi wanaendelea kumuimba Joshua Budo Mutale kwa sababu ya namna ambavyo anazicheza hizi mechi, kile ambacho kinahitajika kufanyika kwake kwa kiasi kikubwa anakifanya kwa ubora ambao wanasimba wengi walitegemea akifanye. Umekuwa ni mjadala na wengi wanamtazamia Budo yule ambaye wanasimba walimtarajia, na alifanya mahojiano jana na amezungumza vizuri kwelikweli kutokana na zile criticism ambazo zilikuwa zinatolewa juu yake. Yeye akawa anajua kabisa ni kwamba wanasimba na mashabiki pamoja na wachambuzi wanajua nini anaweza kukifanya na alikuwa hakifanyi kwa sababu hiyo, na ndio maana yalikuwa kulikuwa na mijadala mingi juu yake. Kwa namna ambavyo nimemwangalia, kwa tathmini fupi niliyoifanya kwa research, nimegundua vitu vinne kwa Budo Mutale kutokana na hii performance nzuri alionayo na kushuka kwake kwa msimu ulivyoanza. Kitu cha kwanza ilikuwa ni mentality ya Budo. Mwanzoni mwa msimu Simba ambapo inakwenda ku approach na kutafuta sign ya Joshua, kulikuwa na vitu vingi kutokana na ubora wake na namna anavyocheza, umri na vitu vyote, lakini Budo alikuwa na mentality ya kuja kuwa superstar katika ligi kuu ya Tanzania. Ukifuatilia interviews nyingi ambazo alikuwa akizifanya mwanzoni mwa msimu, asema I'm going to be a superstar, na yeye akawa anajiita mwamba wa Zambia baada ya mwamba wa Lusaka. Yote haya ni kutokana na aina ya wachezaji ambao ni wa Zambia ambao wamepita pale Simba, akijaribu na akitamani kuja kufanya zaidi ya kile ambacho waliopita wamefanya. Amepita Clatous Chota Chama, Moses Phiri kwa hivi karibuni, Rally Bwalya, unaweza ukaona wote walipita na wakafanya kazi nzuri. Kwa hiyo Budo naye alitegemea kupitia mgongo wa Simba atakuja kuifanya kazi nzuri ambayo na yeye Afrika itamuimba na dunia kwa sababu ya kile ambacho amekifanya, na kama wenzake ambao waliopita wamepata majina makubwa akipita hapo Simba, lakini sivyo bahati, hakuwa na kiwango hicho ambacho yeye kingemfanya kuimbwa kutokana na ile mentality aliyokuwa nayo. Hicho ni kitu cha kwanza, na ndio maana tunaona mechi nzuri ya kwanza aliicheza ni mechi ya tu ya ufunguzi wa siku ya Simba, kwa maana Simba Day. Alicheza vizuri, lakini baada ya pale hatukumuona Joshua yule ambaye wanasimba wanamjua na viongozi na wanachama walikwenda kutafuta saini yake. Hayupo Joshua ambaye wengi walitamani kumuona kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa akilini mwake, kwa sababu alikuwa anafanya vitu tu kwa ajili ya yeye binafsi. Lakini kitu cha pili nilichokiona ni imani ya Fadlu kwa Joshua. Fadlu amekuwa mwalimu ambaye kwa upande wangu naweza nikathubutu kusema katika misimu mitano ya hivi karibuni Simba wamepata mwalimu sahihi kwenye project yao ambayo wanahitaji kuiendea. Fadlu amekuwa akiwapa nafasi wachezaji, akiwapa nafasi wachezaji, akiwapa nafasi wachezaji. Imani yake kwa Joshua ilibaki pale pale kwa sababu anajua ubora wa Joshua, anamjua Joshua na amemuona akiwa naye pre-season. Amekuwa na imani naye akiendelea kumpa nafasi licha ya Joshua kuboronga baadhi ya mechi, lakini bado Fadlu alikuwa anaonekana akimwamini zaidi na kumpa nafasi za kucheza. Utaona kuna mechi ambazo anaingia Joshua, tungetamani kumuona Ladaki Juma Chasambi kwenye eneo lile au bwana mdogo Edwin Balua, lakini still anampa nafasi Joshua Mutale kwa sababu unaweza ukaona kuna muda Balua na Chasambi walikuwa kwenye kiwango bora, lakini mwalimu bado alikuwa na imani na Joshua na ikawa anaendelea kumpa nafasi.
Pengine kile pia kikaendelea kumjenga na tukamwona hapo. Lakini kitu kingine cha tatu katika vitu vinne nilivyokuambia ni nini Simba ya Fadlu inataka. Simba ya Fadlu inahitaji nini? Wachezaji wengi wanafanya kazi nzuri wakiwa katika kikosi cha Fadlu, kwa sababu unaweza ukaona mwanzoni mwa msimu Fadlu hakuwa na kikosi ambacho kinaeleweka, kwa maana ya kwamba ile first 11 ukiamka tu unaweza ukaitaja kama hivi sasa. Kulikuwa na mabadiliko ya mara kwa mara. Langoni leo utamkuta Kamara, kesho utamkuta Ali, anabadilisha Zimbwe mara kwa mara. Kwa sehemu ambayo haikuwa na mabadiliko makubwa ni eneo la ulinzi, kwa maana ile back four. Lakini ambaye alikuwa anapishana zaidi ni Abdurazak Hamza na Shamu. Baadaye akampata Hamza. Kwa hiyo baada ya pale wachezaji kawa wanajua ni nini mwalimu anakihitaji, na ndio maana unamuona mchezaji kama Debora Fernandes, mchezaji kama Augustine Okejepha, ni wachezaji ambao wakipewa nafasi unaweza ukaona ile kazi ambayo wanaifanya fantastic, lakini hawaanzi kwenye kikosi cha Fadlu kwa sababu tayari kuna kitu ambacho anakihitaji na amekipata kwa Ngoma na Yusufu Kagoma. Kwa hiyo hawa wengine wanajua kabisa mwalimu anahitaji nini, ni kupress kwa kasi. Tunapofika kwenye zoni ya mpinzani tunajaribu kuspeed up mashambulizi ili kuendea lango la mpinzani na kutafuta matokeo, lakini pindi ambapo tunapoteza mpira au without ball tunatakiwa kupress tena ili kuhakikisha tunapoka mali na accurate pass ili tuweze tena kwenda kutengeneza shambulizi. Kwa hiyo Budo kwenye hili ikawa naye anajua kabisa timu ya Simba hivi sasa inahitaji kitu gani. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika hivi sasa ni kupress, ni kuachia mali, kufungua, kutengeneza nafasi. Anakifanya hivi sasa na ndicho ambacho Fadlu kakitengeneza kwake. Kwa hiyo hiko ni kitu cha nne, kitu cha tatu. Lakini kitu cha nne na cha mwisho ni fatigue ya wachezaji wa Simba. Kuna mechi za mfululizo hapa baada ya mechi ya nusu fainali. Kuna mechi zilikuwa za mfululizo hapa nne zimechezwa.
Nne ilikuwa
Yes, kuna energy ya wachezaji ikawa imeshuka kwa kiasi kikubwa. Kutokana na ile energy kushuka, imefanya Joshua kuwa bora zaidi kwa sababu kwanza hajatumika zaidi msimu huu, alafu pili amekuwa na confidence ya hali ya juu kutokana na kile kiwango ambacho ameendelea kukionyesha. Kwa hiyo imemuia urahisi kuingia kwenye mijadala zaidi kutokana na namna ambavyo anafanya zile operation zake. Utaona namna ambavyo anafanya. Budo amekuwa mwiba kweli kweli kwenye safu za ulinzi za timu pinzani. Ana uwezo mkubwa wa kusogea na mali, uwezo mkubwa wa kuachia mali kwenye eneo la hatari, lakini pia amekuwa wa kwanza kukaba. Tukicheza high line, kocha kitu cha kwanza anamfikiria Joshua Budo Mutale. Sasa hivi Budo ana uwezo wa kupoteza mpira na akaurudisha kwenye himaya yake na akaanzisha mashambulizi. Goli la pili la Simba dhidi ya mechi ya jana, Simba na
ya KMC.
KMC.
Hata goli la pili ile la kwanza ambayo
Sizungumzii assist, nazungumzia namna ambavyo alipoka mali na kwenda nayo kusababisha lile goli. Counter press inaitwa kiufundi aliyoifanya, fantastic. Kwa hiyo kile ambacho anakifanya Joshua, yes, ana uwezo mkubwa, lakini kinaonekana zaidi yeye anakifanya kwa asilimia kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya kile hawakifanyi kwa asilimia kubwa kutokana na uchovu walionao. Kwa hivyo vitu vinne vinamfanya Joshua kuendelea kuwa bora zaidi. Hivi sasa nadhani mijadala imekuwa mingi, hasa pia kwa viongozi ambao walishaanza kufanya mchakato wa replacement kwa Joshua, na hivi sasa wamepata maswali magumu. Joshua anazidi kuwauliza hivi sasa. Sasa hivi Simba imeshapata uwiano mzuri pembeni na pembeni. Unamzungumzia Elie Mpanzu, unamzungumzia Budo Mutale. Zote ni baruti ambazo zina uwezo wa kuspeed up mchezo, wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, wana uwezo wa kufunga vile vile.
Wakati mwingine Kibu Denis.
Unaona anapata tuzo yake ya man of the match katika msimu huu kwa ligi kuu ya kwanza, lakini kwangu mimi hii sio ya kwanza, ni ya pili au ya tatu, ukiacha mechi ambayo alipewa Dese, alistahili kuipata Budo, lakini hakupewa kutokana na jopo ambalo lilivyoona. Kwa hiyo Budo amekuwa na kiwango kizuri, na hivi sasa nadhani kama Simba watatazama hiki, Budo anastahili kubaki, kwa sababu watamleta mtu mwingine ambaye aje kuadapt mazingira, ajue Simba inahitaji nini na yeye nini afanye. Muda utachukua, lakini Budo tayari amesha click kwenye kile ambacho Simba anahitaji. Kama Simba hii itaendelea na Fadlu, basi Fadlu anamhitaji Budo Mutale.
Kiwango ambacho amekionyesha Budo Mutale, unamuona kuanza kwenye mchezo wa fainali ya kwanza kule nchini Morocco dhidi ya RS Berkane.
Unaizungumzia fainali dhidi ya RS Berkane ambayo inakwenda kuchezwa Morocco. Ukizungumzia Budo Mutale kuanza, kwangu mimi licha ya kiwango bora, mimi nitasema hapana. Kwa nini hapana? Yes, kwanza kutokana na namna ambavyo RS Berkane wanacheza. Nidhamu ya kwanza ya Simba inatakiwa kwenda kuendea mchezo ni ulinzi zaidi. Waingie kwanza kuhakikisha wanakwenda kutafuta clean sheet katika mchezo huu kwanza, lakini kama watapoteza wasipoteze kwa idadi kubwa ya magoli. Kama unakwenda kucheza kwenye mpira wa namna hiyo, unahitaji kujilinda zaidi. Budo anakaba, lakini sifa yake kubwa ni kushambulia. Na uwezekano wa yeye kuanza kwangu mimi kama nitambua nipange kikosi, sitoanza na Budo. Pia sitarajii kuanza pia na Ahoua kwa upande wangu kutokana na ubora waliokuwepo nao RS Berkane. Nitacheza na Mavambo ama Okejepha, Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma ambaye atakwenda kucheza kama namba 10 wa uongo, wakati huo anacheza zaidi chini kusaidia viungo wa ulinzi. Kwa hiyo kwangu mimi sitamani kuiona Simba ikishambulia zaidi. Kwa hiyo Budo Mutale kwa hicho sitarajii kumuona akianza katika huo mchezo.
Bwana asante.
Asante Nixon.
Na mtazamaji Nakivona Media, huyo ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Tanzania na nje ya Tanzania pengine. Anaitwa Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, ambaye amekufafanulia au amekuonyesha namna ambavyo Budo Mutale amekuwa moto kweli kweli kwenye klabu ya Simba Sports Club. Tumeona michezo miwili ambayo amecheza, ameweza kucheza kwa kiwango kikubwa ambacho wengi wanashika shavu au viongozi wa Simba Sports Club wanashangaa namna gani ambavyo Budo Mutale anaanzisha. Mimi naitwa Nixon Mwageni, mzee wa Red Card. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata notification pindi kwa katika vipindi mbalimbali.